Upendo ilikuwa zamani, wanawake wa zamani ndio walihitaji sana upendo. Yaani wanawake wa zamani walihitaji ule upendo kabisa wa kweli. Lakini mwanaume wa kizazi hiki ukianza kujidanganya, namwambia mwanamke nakupenda wala silali, yaani hata usiku wa manane ninakuwaza. Wanawake wa kizazi hiki nani kakwambia wanataka kupendwa? Utajichosha sana. Saizi tafuta hela. Wanawake wa kizazi hiki wanataka maokoto, wanataka tu hela. Wewe umpende sana usimpende, they don't care, lakini wao wanachotaka uwe na pesa. Kwa hiyo mwanaume popote ulipo wewe pambana, tafuta pesa. Kizazi hiki mwanaume ukikosa pesa hakuna heshima. Kizazi hiki mwanaume ukikosa pesa hauwezi kuwa na thamani. Yaani wanawake wa siku hizi thamani ya mwanaume iko kwenye pesa. Kwa hiyo nawatia moyo wanaume, pambaneni. Hata kama ni kubeba zege, lakini mwanaume pambana uwe na pesa. Hata kama sio pesa kubwa, lakini angalau ya kumudu mahitaji madogo madogo. Lakini mambo ya kumwambia mwanamke silali na kuwaza isee, hizo biashara, yani unajicholesha sana. Tena watakucheka sana wanawake wa kizazi hiki. Wanawake wa siku hizi wanataka pesa. Hata kama umpendi sana, lakini kama unampa pesa wanaridhika. Mwanaume asiye na pesa huwa haheshimiki. Wanaume mtatumia nguvu sana kudai heshima. Unasikia siku hizi mwanaume anasema mimi haniheshimu kabisa mke wangu. Sasa mwanamke anakulisha wewe, mwanamke analipa ada, mwanamke analipa kodi, mwanamke anajivalisha mwenyewe, hajui tu hata heleni ya kwako. Bado unadai heshima, itakuwa ngumu sana kupata heshima. Mwanaume kaa kwenye nafasi yako. Nafasi ya mwanaume ni kuprovide, wewe ni provider. Hakikisha unaweza kumudu mahitaji ya familia as a man ili uweze kupata heshima. Asante.